We don't want harassment from our side.
Guys, nawaambia mambo yamechemuka bwana. Upande wa Kisumu, William Ruto anaona kivumbi. Yaani Wajaluo wameamua kutoka William Ruto. Lakini ni venye tu hawa watu wanataka kufanyiwa maendeleo. Unajua saizi William Ruto ako hiyo side zaidi, mambo ya maendeleo. Sasa William Ruto amekuwa pale Yoweri Museveni, yeye Oburu Oginga. Sasa wakati Oburu Oginga ameenda addressing Yoweri Museveni, hii story ya Lake Victoria kwamba kuna security ya upande wa Uganda inasumbua wananchi wa huku wakati wanaenda kuvua samaki, wakati wanafanya shughuli zao. Sasa lazima Yoweri Museveni aache hii story, aache kuleta mvutano kati yake na wananchi wa huku. Sasa nikasema now that Oburu Oginga ameaddress, sasa wakati William Ruto ataenda kuongea lazima aguzie hiyo story. Kama ni kuonya, a make sure ameonya Yoweri Museveni. Unaona guys, kwa sababu yeye ndio rais. Museveni hatataka kusikia kutoka kwa Oburu Oginga. Hajui Oburu ni nani. Yeye anajua rais wa Jamhuri la Kenya ni William Ruto. Sasa ukweli ni kwamba jamaa wetu tuko na shida na yeye. Tuko na shida, tuko na shida kubwa zaidi. Hatuna rais. Yaani kitu William Ruto anaweza ambia Yoweri Museveni ni venye anatusiana na wana opposition wa hapa Kenya. Yaani hana kitu ya maana ya kuambia Yoweri Museveni. Sasa nikasema Oburu Oginga ndiye amekuwa kama rais ama nini? It was just to alert William Ruto so that he can address Yoweri Museveni. Lakini jamaa ameshindwa bwana. Jamaa ni matusi. I want you to watch. And in the same same video, wakati Yoweri Museveni amekuja kutambua marais wa Jamhuri la Kenya, kuanzia kwa Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, President William Ruto, then Prime Minister Raila Odinga. Na kuambia walifikia William Ruto, watu wa Kisumu wakanyamaza. Hawatambui William Ruto. Yaani hawa marais wengine wote, watu wa Kisumu Wajaluo wanapiga shangwe na vigelegele. And Raila Odinga wanapiga shangwe na vigelegele. Lakini kufikia William Ruto rais mwenye ako sahi na ako pia pale bado. And I think William Ruto amekuja kutambua kwamba yeye anaenda nyumbani. And show mnalikia ili fikie watu wengi. Wale wageni wote and show mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription. Ukiwa Facebook unatufollow and TikTok. Asanteni sana. Now, sitaki kupoteza muda. Nataka usikie Oburu Oginga addressing Yoweri Museveni. Hapo ndo nimekuja kupongeza tu Oburu Oginga.
Kenya and Tanzania, they were supposed to be one country. It is just because of colonial divisions that they became separate countries. If you look at Kenya and Uganda, Samias are on both sides. The Tesos are on both sides. We go to Uganda, the Maasais and Abdu Wadigos down there are all in both sides of the countries. They are supposed to be one country. And Your Excellency, Museveni, President Museveni, I appeal to you, please make this lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. President Museveni, I plead with you and President Ruto, please make this a common user facility how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all. I don't want to speak much more than that, but I think this infrastructure is going to open development in East Africa. It is also a show that Kisumu now is looked at from a different mirror to bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda, I thank you very much for listening to me. And the wananchi of Kisumu, hoye! The wananchi of Kisumu, power! The power! We want power and we must stay with power. Thank you.
Umesikia? I think William Ruto habari ameipata. Juu Oburu Oginga amemjibu.
Jana aliuliza mnataka power aina gani? Sasa Oburu Oginga bado anasisitiza we want power. Umesikia guys? Nakwambia kumechemuka. Sasa I want you to listen to President William Ruto. Instead, jamaa aseme hata bwana tuko na shida ya hii mambo ya Lake Victoria. Pale kuna shida mingi zaidi. The other day uliona hata bombs zilipatikana pale. Umeona guys? Lakini chenye William Ruto rais wetu, unajua pia sometimes tunajivunia mtu kama amefanya hii na hii na hii, na pia najaribu kufuatilia nchi venye inaendelea, itoke in a wrong direction iende right direction. Lakini jamaa wetu bwana anapoteza network usiku na mchana. Unajua yeye anasema kina Matiang'i wanalala, heri sasa hawa wenye wanalala, lakini hatutaki mtu usiku atalali. Umesikia? Anakimbia kutafuta mashamba, anakimbia kupora e-Citizen, anakimbia kuallocate 17 billion Kenyan shillings State House. Na Uhuru Kenyatta alikuwa anaranisha State House na 5 billion peke yake. 5 billion iko kwa record, na yeye anataka 17 billion. Sasa nataka usikie William Ruto ndio ujue sasa huyu ndio mtu mnasema two term ama ni nani? Can you listen?
The cost of logistics in our region. Pia umetueleza mzee hapa ya kwamba shida ya bara letu la Afrika ni kulala. Na sasa umesema tumeanza kuamuka. Sisi Kenya tuliamuka zamani, bado tuko na wachache bado wanalala. Na tumewaambia wawache kulala kiholela hadharani. Na nafikiri umekuja kutusaidia mzee kuwaeleza wale wawache kulala. Wote wale wenye pepo za ukabila na chuki hawatapata nafasi katika taifa letu la Kenya.
Huyo ndio rais wenyu, mnasema two term. Sasa wakati hata rais wa jamhuri la nchi nyingine amefika nchini Kenya, unajua hii mambo ya matusi eka kando bwana. Address national issues. Huyu ni rais aina gani? Now can you listen to Yoweri Museveni? That's why hata hakuona hii uzito, hakuona Lake Victoria kama kitu mzito. Baada ya Oburu Oginga ku address, juu Kasongo haja address. Huyu ndio rais anafaa kusikizwa na rais mwingine. Anasema nini? Na ndiye afanye nini? Achukulie maanani. Can you listen?
Is kutema ekisinde, meaning to break the ground. To break the ground for the railway from Kisumu to Malaba, the SGR, the modern railway. The railway is part of the rationalization. Hilo jambo la Kiingereza rationalization linamaanisha kuweka vitu barabara zaidi. This railway is part of the rationalization of our transport system, especially on the Uganda side, which is irrational and wasteful. Sauti, hamsikia? Hello? I was saying that the railway is part of the rationalization of our transport system, especially on the Uganda side, which is irrational and wasteful. Why? Because the items being transported are concentrated on the road, that is passengers, light cargo, heavy cargo, petroleum products are all on the roads. Sasa hivi usafiri kwa barabara ni mchanganyiko. Kwa lugha za Uganda tunasema akatogo. Akatogo means kuchanganya maharagwe na ndizi.
So the transport now is a katogo on the roads. Our plan is to transfer all heavy cargo to the railway. Hii ndiyo maana ya hii mradi. Mizigo yote mizito sana toka kwa barabara kwenda kwa gari moshi, ndiyo maana yake. Then transfer all the petroleum products to the pipeline. Gari za mafuta kuwa kwa barabara ni hatari kwa maisha, tena zinaharibu barabara na zinaleta ajali. So heavy cargo kwenda kwa gari moshi, mafuta kwenda kwa pipeline. The railway can combine also water transport. Now this now leaves the roads for passengers and light cargo. This is the whole plan. Kutoa uharibifu na gharama kali kwa usafirishaji mizigo mizito kwenda kwa gari moshi. Mambo ya vitu vyote vya mafuta kwa pipeline. Hiyo inamaanisha nini? Kwa barabara tumeacha wasafiri, watu pamoja na mizigo maridadi maridadi. In transporting heavy cargo and petroleum products to the pipeline and the railway, we are not aiming at just convenience and crowding the roads by all the items, but we are also looking at the competitiveness of the economies. Kwa sababu bidhaa tunalima shambani, tunatengeneza viwandani, lazima hivi bidhaa mtu mwingine anunue. Sasa bidhaa zetu zikiwa kwa gari kali vitakosa soko. Hakuna mtu anaweza kununua kitu cha bei ya juu, kumbe Mchina anafanya kile kitu kwa bei ya chini. So it is madness to go on with the road transport for cargo for the railway. It is suicide. Tunakuwa tunajiua sisi wenyewe. Hatuwezi kushindana kwenye soko za ulimwengu. For Africa to survive, we have to not only produce products of high quality, but also affordable in terms of costs. Bidhaa zetu kutoka viwandani, kutoka shambani, lazima viwe kwenye hali nzuri, lakini vile vile kwenye gharama, kwenye low prices, gharama ya chini. According to our experience, the high cost pushers for raw materials, manufactured goods, and agricultural products are transport, Energy like electricity and cost of money. Kule kwetu tumechambua, tunaona kwamba vitu ambavyo vinapandisha gharama za vitu ni vitu vitatu: usafirishaji, umeme na mikopo kwenye bank. Kama unataka uchumi wako uendelee, lazima uangalie hayo mambo matatu. Lazima gharama ya usafiri iwe ya chini, gharama ya umeme iwe ya chini. Umeme kwa night clubs sijali kama uko juu. If the electricity for night clubs is high, yule ambaye anataka kwenda kwenye night club aache. Lakini umeme kwa kiwanda lazima uwe chini. So these are the three cost pushers which I have seen myself. The cost of transport for goods, the cost of electricity, and the cost of money borrowed in banks. That's why Africa has been import-oriented. If you go to a bank, commercial bank, and you borrow money which is 20% interest, how will you manage to manufacture goods? How will you manage? Lakini ukienda Uchina na kuleta nywele za watu ambao walikufa zamani na kuleta perfumes, unaziuza hapa kwa gari kali, you will pay back the loan from the bank. But the manufacturer will not manage. So this is really part of the liberation movement. If Africa does not address these, we shall be outpriced and our goods will not be competitive even within Africa. Even within Africa. This is now where the railway transport, water transport, the pipeline of petroleum products, and government-owned banks come in. That's why in Uganda, we privatized some banks, but we kept Uganda Development Bank under the government, the Housing Bank, Post Bank, and some other banks. Because we want banks which are not looking for high profits. We want banks which are looking for cost recovery and a modest profit, but mainly service delivery. Transformation which His Excellency President Ruto was talking about. These banks, if they are government owned, will not be looking for high profits. They will be looking at costs, cost recovery, and moderate profits.